Nitakuita we binti, nitakuita majina matatu. La tatu amka. Mami, mwanike wa jana rugendo. Monica, Monica, Monica amka.
Hey, mwanangu. Mwanangu, Monica.
Mwacha tulie.
Monica.
Mami, mwanike wa jana rugendo. Binti kaa.
Monica. Uko vizuri?
Mwanao kashapona.
Ni kweli.
Sasa unaweza kutoa sadaka ya mizimu. Weka hapo nzuri. Mami, mwanike wa jana rugendo.
Asante mganga. Inuka mwanangu tuondoke nyumbani.
Awe chota maji, unaogopa nini? Chota maji.
Bwana, unajua kuna humu hakuna amani kabisa.
Sasa ndio wanasema nyoka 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 wapi?
Wapi?
Na ujazi mgumu. Utaenda urudie mwenyewe akiisha.
Ah, najaza. Ama madogo sana kwenye kuchota maji.
Jaza vitu. Alafu jaliosha.
Najiamini. Ah,
Si kwamba yuko ananuka.
hivyo hivyo.
Chota haraka twende. Sijui nifanye nzinga. Ah, ni babu. Ingia nani? Unaogopa? Kilo kilo. Wewe chota maji wewe. Unaogopa nini sasa? Ah. Hivi mbona mjiamini?
Najiamini.
Mbona mjiamini? Kumbe hapa hakuna watu eti.
Ah, wapo tupo.
Hamna jaza. Chota maji wewe. Unaogopa wewe. Sio nje.
Sasa wewe subiri, unaenda wapi?
Simetoa nje.
Subiri kwanza.
Sikuta imenifahamika hivi.
Sisi tumeshachoka,
Inabidi mwenyekiti,
Yaani mwenyekiti.
tunataka huyu nyoka umlie,
ikiwezekana utupatie hata bunduki.
yani ufanye
Mwenyekiti.
Hapana, naomba tusikilizane.
mpango.
Naomba tusikilizane jamani.
Au mwenyekiti tugawie kila mtu
Mwenyekiti, yani tumeshachoka
Naomba tusikilizane.
bunduki mwenyekiti.
kabisa.
Naomba tusikilizane wananchi.
Watu kisimani
Hivi mwenyekiti unajua
Wananchi
Tusikilizane wananchi, naomba tusikilizane.
Hata maji yameingia mwenyekiti ya ndani
Sokoni hatuendi, tumeshakuwa watu
Sawa.
yameshaisha.
wa ndani, tumeshachoka mwenyekiti.
Sawa. Naomba tusikilizane. Haya, naomba tusikilizane.
Yaani ni kweli.
Tusikilizane, tusikilizane wananchi. Wananchi. Wananchi naomba tusikilizane. Tuongee kwa mpangilio. Tukienda kwa staili hii hatuwezi kupata ufumbuzi.
Mwenyekiti, sisi tumekuja. Yaani kuhusu swala hili la nyoka, I say tumechoka kabisa. Yaani huko tunakimbizana huko mitaani huko nyoka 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 nyoka. I say hili swala mwenyekiti, fanya harakati yoyote ile, ulitafutia ufumbuzi, maana ni hatari sana. Yaani hatuna amani kabisa. Hatuna amani. Watoto huko yani wakiwa wanatembea tembea huko mitaani, tunakuwa tuna hofu sana kwa sababu ya huyu nyoka. Hivi yani mpaka nashindwa kuelewa huyu nyoka sijui katokea wapi. Changamoto kwa kweli.
Kweli mwenyekiti, yaani hili swala la nyoka limeshatuchosha kichwani. Kila unapotembea watoto wanalalamika, mama huko nyoka nyoka. Tumeshachoka kabisa mwenyekiti.
Asanteni sana wananchi wangu. Hata mimi kwa kweli swala hili nimelisikia siku nyingi na limekuwa likileta utata katika kijiji chetu. Taratibu sisi kama serikali ya kijiji tuko tunaendelea na taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba nyoka huyu anapata ufumbuzi, ikiwa ni pamoja na kumdhibiti, ambapo malengo yetu sisi kama kijiji au serikali ya kijiji, tayari nimekwisha ongea na mtendaji, tayari nimekwisha kuongea na vyombo vya usalama, na tayari vile vile nimekwisha kuongea na mganga wetu ambaye tutakwenda kumuona kwa ajili ya kupata ufumbuzi. Kwa hiyo ningeomba wananchi wangu tuwe makini, kwa sababu hili tayari ni janga ambapo kila siku tutakuwa tukiendelea na taratibu zingine ili kuhakikisha kwamba tunamdhibiti nyoka huyu. Kwa hiyo ningewaomba tuwe na subira, lakini tunaomba yeyote yule au wananchi wote tuchukue tahadhari, kwa sababu tayari sasa hivi tuna hali ya hatari. Kwa hiyo niwaombe tuwe watulivu, ambapo serikali ya kijiji ikiendelea na utaratibu wa kujua ni namna gani tunaweza kumdhibiti nyoka huyu. Kwa hiyo ningeomba wananchi wangu, serikali ya kijiji ipo na nyinyi bega kwa bega. Tayari taarifa ziko polisi, tayari taarifa ziko kwa mganga, na vile vile wananchi wote watapewa taarifa kwa ajili ya kuchukua tahadhari juu ya janga hili. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atusaidie juu ya janga hili. Nawaomba sana wananchi wangu. Asanteni sana.
Hivi mwenyekiti, hili swala na umeshalisikia au ndo umelisikia leo? Kwa sababu mimi nachanganyikiwa. Unajua hadi nashindwa kwenda mashambani. Yaani kwa kweli kazi hatufanyi. Mimi mwenyekiti nikwambie tu ukweli. Ile siku nakutana na nyoka niliangusha simu na milioni hiyo, sijui unanisaidiaje. Bora ipata hata 500,000 mwenyekiti. Nirudishe rosi. Alafu mwenyekiti, jaribu kufikiria hili swala kabisa kwa umakini kwa sababu watoto wanazidi kuogopa hadi mashuleni hawaendi. Siku hizi hata maembe ya kula hawafati. Yaani na mwezi sili maembe mwenyekiti.
Ndugu zangu wananchi, naomba tusikilizane kwa makini. Jamani, hili swala sio la kuchukulia mzaha na wala sio swala la kuchukulia jazba. Ningeomba tuwe wapole kulingana na taarifa zilizotolewa kituo cha polisi sehemu mbalimbali, ikiwa pamoja na mganga wetu. Mwenyezi Mungu atatusaidia tu jamani, tutapata ufumbuzi juu ya tatizo hili. Halihitaji haraka sana, kwa sababu hata sisi na sisi ni wanadamu pia, na sisi tunauoga pia, lakini tutafanya nini sasa? Tayari ni janga la kijiji. Kwa hiyo ningeomba tuwe wavumilivu, tutapata taarifa kutoka kituo cha polisi, watatueleza nini cha kufanya, lakini vile vile tutapata taarifa kutoka kwa mganga wetu wa kijiji, naye atatueleza ni kitu gani tutafanya kwa ajili ya kutatua tatizo hili. Naomba tuwe wapole jamani, ila uangalifu ni kitu cha kwanza. Tuwe waangalifu sana unapotembea kwenda kisimani, watoto wetu wanapokwenda shule, ikiwezekana kama kuna uwezekano wapate hata watu wa kuwasindikiza na kuwaacha sehemu salama pale wanapokuwa wanaenda shuleni. Nawaomba sana.
Mwenyekiti, asante, sisi tumekusikiliza, tulikuwa tunaomba ulichukulia umakini sana hili jambo, kwa maana watoto wetu wanashindwa kwenda shule, kufata maji kisimani, wanaogopa. Kwa hiyo mwenyekiti, nilikuwa naomba msaada wako.
Ni kweli tumechoka kabisa, hii hali ya nyoka kabisa. Chama tumechoka walai.
Ndugu mwenyekiti, mimi nasema kwamba asante kwa kuweza kutuambia na kidogo kutupatia ujasiri, lakini nachokuomba ili janga lisiishie tukakuwa hapa tunaongea tukiondoka yaishe, ila inahitaji tukiondoka ulifanyie kazi ili na sisi kidogo tupate kaamani kidogo katika maisha yetu na katika shughuli zetu mwenyekiti.
Jamani, swala aliloliongea mwenyekiti ni wazo zuri kabisa. Endapo kama atalifanyia kazi, basi tutakuwa na amani hapa kijijini. Lakini endapo kama atakaa kimya, I say, yani La sivyo labda tukimbilie mjini, maana kwa huyu nyoka hamna kabisa. Yaani mwenyekiti, sisi tunachoomba, tunaomba ulifuatilie hili swala kwa umakini zaidi ili tuwe na amani, maana hatuna amani kabisa, tunahangaika, yaani hata mashambani hatuendi. Unakuwa unaogopa kabisa kwamba hivi aisee, nikikutana na huyu nyoka hii ni ishu nyingine. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakuomba, tupo chini ya miguu yako, tunaomba ulifanyie kazi hili swala. Ya kwangu ni hayo tu mwenyekiti.
Basi ndugu wananchi, asanteni sana, ninawashukuru kwa kutunza muda wenu na kuja hapa na kujadili swala hili la huyu nyoka. Nawaomba basi tunapoenda majumbani tuwafikishie taarifa na wenzetu kwamba sasa hivi kijijini hapa tuna hali ya hatari, tuwe waangalifu sana wakati tukichukua hatua mbalimbali kama hizo tulizotoa taarifa kituo cha polisi, kutoa taarifa kwa waganga wetu wa kienyeji, wataalamu wetu ambao wanajua labda wakati mwingine hii inaweza ikawa shida ni nini, lakini vile vile uangalifu unahitajika sana. Tuwe waangalifu katika familia zetu, tuchunge watoto wetu wasitembee tembee ovyo. Nawaomba sana wananchi wangu, ndani ya siku kadhaa tutapata ufumbuzi juu ya nyoka huyu. Naomba tunapotoka hapa tuende tukawashirikishe na wenzetu yale yote tulioafikiana hapa siku ya leo. Kwa hiyo naomba tuende kwa amani na tumuombe Mwenyezi Mungu ili janga litaisha tu. Asanteni sana.
Ila mwenyekiti, ila mwenyekiti uwe serious. Yaani mwenyekiti fanyie kazi. Wewe una uhakika wa unga. Sisi tunateseka mwenyekiti.
Binti nyoka amekuja yeye, amekuja duniani. Binti nyoka amekuja yeye, anatoka gizani. Anataka nini huyu nyoka mkubwa? Anataka roho zetu tu. Tumemkaribisha ni nani? Ni ujinga, anatula mdogo mdogo tu. Binti nyoka, binti nyoka.
Unazurura tu wewe, si ndio? Siku hizi hata shule huendi, unazurura tu, unazurura tu.
Kwani mama, hiyo shule wewe, elimu elimu, wanasemaga elimu elimu, zingatia elimu. Shule haina faida yoyote mama.
Hujui kwamba mimi nakutegemea wewe mtoto, wewe usome. Unataka wewe kama mama yako ambaye hajasoma hata kidogo.
Kumbe hata wewe mama hujasoma afu unanilazimisha mimi.
Usome ili uniokoe.
Wewe Fatuma. Mama. Mbona umepika? Ah, wewe fundi. Mama anajua kupika.
Wewe.
Mimi nimehemea chakula mwanangu, mimi na mwanangu. Hapa nimehemea chakula mama na mwanao.
Hivi kweli mama ndo unanyima chakula kweli?
Sitaki kelele ya nini? Wewe sitaki.
Acha basi na wewe utani.
Toka kwanza hapa, toka nihemeeli baba lizima hivi.
Na wewe.
Sitaki. Hiki chakula nimehemea cha mwanangu tu. Sio ni baba lizima nikuhemelea uje ukae kula hapa.
Hivi Fatuma unanyima chakula kweli?
Wewe huoni hadi sasa hivi imeshakuwa ngumu. Watu tunaogopa hata kwenda masokoni kuhemea, hali ngumu. Wewe uje tu ukae ule.
Fatuma chakula?
Toka hapa, sitaki chakula ni cha mwanangu.
Hapo mimi nilikuwa sina hata shida ya kula.
Wewe nimehele wewe usinisumbue.
Sasa nimepita kule nikasikia Ima anasema kwamba ugali na maharage, ugali na maharage vimenichosha mimi, bora mama sili.
Nimehemelea mwanangu, sio li baba lizima ambao linayojitambua kutafuta.
Kaza labda havi. Na wewe
Sitaki.
tuache bana utani na wewe. Na wewe tunataniana kwenye.
Kwenye sitaki, ni chakula cha mwanangu.
Yaani hapa nimeemea mama na mwanangu, sio kwamba li baba lizima li sasa amefuata mama yake, sitaki.
Kumbe na wewe choyo eh? Leta basi na wewe si rafiki yako na kuja kwenda kisimani eti.
Wewe. Takumwagia maji wewe. Toka hapa. Au unataka uyaoge haya maji?
Ubeba.
Takumwagia maji mimi hapa. Toka, li baba lizima nenda. Wewe, li baba lizima linatoka kwa. Nenda. Kasi. Hala. Ninaendelea mwanangu hapo tusumbua hapa. Hali uone sasa hivi hali ngumu. Tembea tembea tu kwenye mamiji ya watu. Hala.
Alafu mama, tulienda kisimani, mimi, Haki pamoja na Eli. Tumefika hadi kwenye kisima tukachota maji vizuri, tukatoka humo humo. Hakuna cha nyoka, hakuna cha nini. Yaani mimi
Wewe mtoto wewe, kimya. Wewe. Ndio maana nimekutafuta sikuoni siku hiyo. Mnaenda kwenye kisima ile watu wa huko watu wanakimbizwa nyoka hapo wanaenda huko. Yaani wewe umeshakuwa na kiburi wewe mtoto wewe. Wewe. Alafu wewe usiniletee ujinga.
hamna nyoka mama, mule kwenye kisima mama.
Kumbe unataka kunizingua wewe mtoto. Haki anakuja.
Hamna nyoka.
Yaani haki anakuja hapa kuzingua. Haya, nyanyuka haraka, vaa mandala yako hayo. Unaniletea ujinga hapa. Subiria na huyo mwenzio nikamwachie huko. Unaniletea ujinga. Tangulia huko kwa mwe wako. Shenzi huyu. Hivi wewe baba wewe unanitafuta nini? Hivi kweli ndio kumrubuni mwanangu nampeleka kisimani huko kwenye linyoka? Yaani sitaki ujinga. Unajua uchungu wa mtoto wewe.
Alafu wewe una matatizo eti.
Wewe sitaki kuniambia yaani tena ukome.
Alafu nyie watu wembamba nyie waga mjui matatizo nyie.
Wewe.
Wewe unataka kunifukuza kwako kwenye chakula sasa hivi tu.
Yaani ipo wewe. Ipo siku nitakuburuza wewe, si unijui.
Alafu Fatuma
Unaniona wewe Fatuma jina langu. Sawa, unicharaze wewe kwa mwanangu ujinga utoe.
nitakucharaza. Hivi huyu anijui eti?
Hakujui huyu.
Sawa?
Utashika masikio sasa hivi tu.
Kwa mimi wewe au unataka nikudunde hapa hapa kwako?
Fatuma.
Wewe na wewe kelele toka hapa wewe.
Fatuma.
Sitaki mazoea kwa mwanangu ujue.
Ima, mama yako atashika masikio sasa hivi tu.
Sawa? Tena ujue kama uchungu wa mwana na ujue mzazi, sawa?
Ima.
Sio wewe.
We, kwani sisi hatuna uzazi?
Kibaka mkubwa wewe. Wewe takuburuza hapa hapa kwako.
Na sisi tuna kizazi, umburuze na.
Tena ukome, nyamaza kimya.
Alafu wewe utashika masikio sasa hivi wewe.
Mjinga wewe. Au unataka nirudi nikuburuza hapa hapa kwako? Wewe.
Nitakucharaza fimbo wewe. Hivi watu wembamba wakoje hao, mbona waishi matatizo?
Hata mimi sijui.
Unajua imeweza kuninyima ugali ya mbavu kabisa.
Tuachane nao tu hao. Wasitubuguzi kwanza.
Monica, unajua sababu iliyokufanya hadi ukashindwa kuongea? Kosa lako ni hili moja. Ulitaka kumwambia mamako nini? Hilo ndio kosa lako lililokusababisha hadi ukashindwa kuongea. Nadhani umeshajua kosa lako. Sasa kama umeshalijua kosa lako, nitakusaidia. Ila ukisubutu tena kurudia kutaka kumwambia mamako, hautaona tena katika maisha yako yote. Unasikia Monica? Kwa leo nitakusaidia ila usirudie tena, na kuonya kama mtoto wangu. Usirudie tena. Monica, Monica, tayari umeshaanza kuongea ongea. Monica, Monica. Unaona sasa tayari umeshaanza kuongea, ila ukisubutu.
Binti nyoka amekuja yeye, amekuja duniani. Binti nyoka amekuja yeye, anatoka gizani. Anataka nini huyu nyoka mkubwa? Anataka roho zetu tu. Tumemkaribisha ni nani? Ni ujinga, anatula mdogo mdogo tu. Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, huyu binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka amekuja yeye, amekuja duniani. Binti nyoka amekuja yeye, anatoka gizani. Anataka nini huyu nyoka mkubwa? Anataka roho zetu tu.